Mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya Zero Generation. Bana, leo nakuletea kitu kipya kabisa ambacho ni ubunifu mpya kutoka kwa Wabongo kibao, wa Tanzania kibao, ambao wamejifunza baadhi ya teknolojia ndogo ndogo za kawaida ikitokea na kuzuiliwa kwa mifuko ya plastiki. Bana, leo nitakuletea utengenezaji wa bahasha. Hizi bahasha ndogo ndogo wanazotumia madukani na sehemu nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kufungia bidhaa baada ya hasa ya zile mifuko ya plastiki kuzuiliwa. Bana, usisahau kusubscribe channel yangu, kushare, kulike, kuturn on notification na kulike pia. Bana, na kuwasendia wengine link hii kibao wapate kupata ubunifu mdogo mdogo wa kawaida ili tuzidi kusogeza uchumi wetu wa ndani nje. Bana, kama unavyoona hapa hivi, kitu cha kwanza utapata kuona kitu fulani kama mchanganyiko wa gundi. Bana, hii gundi unaweza ukachanganya unga wa ngano na maji kwa ajili ya kutengeneza gundi kama hii mahususi kabisa kwa ajili ya kutengenezea bahasha. Bana, hatua ya kwanza tutaanza tukiona ni kaki kubwa yenye size kama hii hapa ambayo itakatwa kwa ajili kabisa ya kutengeneza bahasha ndogo ndogo. Bana, tunaanza hatua ya kwanza hivi, kaki letu litakunjwa kama hivyo. Utalikunja kaki letu katika size ina maana 4, utaikunja mara 4 kama hivyo. Then baadaye tutafuatia hatua ya pili, utakunja tena kwa mara nyingine kama hivyo. Hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza bahasha ndogo, ina maana size kama hii hapa hivi. Hii size unaweza kuwekea kiasi cha robo tatu ya kipimo mpaka kilo 1 inaweza pia kuingia. Bana, baada ya hapo tutafuatia hatua nyingine, utachukua kisu chako utakata. Utakata na upande mwingine kama hivyo. Yeah, right, you got me there. Then baada ya hapo utachukua vile vipisi vyako kadhaa ambavyo vitakuwa vimepatikana kwenye hiyo kaki moja. Then utachukua kipisi kimoja wapo tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kutengeneza bahasha yako. Bana, nifuatilie kwa hatua kama hizi hapa. Hatua ya kwanza utaichukua hiyo pisi yako moja, then utafanya kama hivyo inavyofuatia. Utakunja hivyo, then utachukua gundi yako utapaka sehemu hiyo hapo, then kisha utakunja hiyo sehemu. Yep. Then kisha utafuatia hatua nyingine. Yes, hivyo. Na kwa upande mwingine pia utafanya hivyo hivyo ili kutengeneza mkunjo mzuri kabisa kwa ajili ya kutengeneza bahasha yenye umbo zuri limekaa kama mfano wa boksi fulani hivi. Then kisha utafuatia hatua nyingine. Yes. Then utakunja hivyo katika hiyo sehemu. Then utafuatia hatua nyingine kama hivyo. Bahasha yetu ikiwa inaonekana katika muundo huo. Okay.
Then nikusogezee kamera kwa ukaribu kabisa upate kuona kitu kinachofanyika hapa. Ebana, hapa ndo unatengeneza bahasha. Bahasha ndo sehemu kama hii hapa. Okay. Utafanya hivyo kama inavyoonekana. Yes. Yeah. Then utapaka tena gundi yako sehemu hii hapo. Ebana, usisahau kwamba hii gundi ni mchanganyiko wa unga wa ngano ikiwa na maji tu peke yake, hamna kitu kingine mpenzi mtazamaji. Then kisha utachukua hatua ya mwisho kama hivyo inavyoonekana hapo. Okay. Sasa hapo mpenzi mtazamaji, bahasha yako itakuwa imekamilika kabisa kwa matumizi ya sehemu yoyote ile, iwe dukani ama iwe wapi, kokote pale unaweza kutumia bahasha yako hii hapa ikiwa tayari kabisa kwa ajili ya ujazo wa robo tatu ama kilo moja. E bana, hamna kitu cha zaidi sana, bahasha yetu ni kama inavyoonekana hivi. Asanteni sana kwa kuwa na mimi mpaka mwisho. E bana, endelea kufuatilia hii channel kwa ajili ya updates nyingine nyingine mpya mpya na kwa ajili ya teknolojia ndogo ndogo tu ambazo hazihitaji kutumia pesa wala hazihitaji kutumia gharama kubwa kununua, ikiwa wewe mwenyewe nyumbani unaweza kukaa ama dukani kwako ukatengeneza mwenyewe kitu kama hichi. Asante sana, karibu tena katika hii channel.